Ustadh Harith alibahatika sana kwa kumpata mtu aitwa Said Muhammad Adnani, na aliathirika naye sana Said Muhammad Adnani, na alipata bahati ya kuwa pale Lamu kulikuwa na academic environment.
Naam.
Katika kila nyumba au katika kila mtaa kuna wanazuoni. Akapata kuzunguka kwa wanazuoni wengi kusoma. Na wale ambao kwamba walikisomeshwa na Said Muhammad Adnani walikuwa wakimtwalisha wakiwa wazee wetu Sharif Abdurrahman Kitami, Said Hassan Badawi, Sheikh Muhammad Sheikh na wengineo. Sasa yale mazingara na ile taathir na yule Sheikh Al-Fatih, ile suhba ndio ilomfanya akabadilika.
Kubwa hasa aliokuwa mwenyewe akifakhiri naye ni almarhum Said Muhammad bin Said Ahmad Adnan Al-Ahdali. Hata mimi nimewahi kusoma kwake huyo mwenye, lakini zitabu zidogo sikuwa make, mimi nilikuwa ni kijana. Ustadh Harithi baada ya muda aliokuwa akiishi Kizingitini kama mwalimu, na mara nyingi tukiwaona vijana wakati wa mitihani walikietwa amu pale Madrasat Najah kama kushindanishwa na vijana za kwetu.
Mwaka wa 1954 Ustadh Harith akajitolea kwenda kusomesha katika eneo la Kizingitini, huku akiwa ameacha pesa chungu mzima kwa ajili ya kwenda kusomesha katika eneo la Tanzania.
Kuna bwana mmoja aitwa Umar Kibwana. Huyu alikuwa rafiki yake sana mzee wangu Said Abdurrahman Kitami, mtu wa Kizingitini, kitwa Sheikh Umar Kibwana, na Salim Fumo. Salim Fumo alikuwa ni mtu mzima mahshum kabisa, mtu mcha Mungu, kisoma sana Qur'ani, ni mtu alikuwa rafiki yake sana mzee wangu. Na mzee wangu alikuwa yuko Kizingitini, ameoa Kizingitini, mezaa Kizingitini, na alikuwa akenda Kizingitini akisomesha keti siku nyingi. Mmoja katika watu aliniambia kwamba babako alitusomesha sisi ni Mahmud Vae. Umar Kibwana akaja Mombasa, akaja Lamu, akataka mwalimu Kizingitini. Mzee akamwambia Harith atafaa. Akamuita Harith, akamwambia watu wa Kizingitini wataka mwalimu. Akamwambia na watu wa Tanzania pia wamekuja wataka mwalimu. Sasa mzee akamsisitiza ende Kizingitini, akamwambia la, siwezi mpaka nimuulize ba mwenye. Basi wakatoka na mzee kwenda kwa ba mwenye. Ba mwenye akamwambia tagua wewe utakapo. Akamwambia siwezi kutagua. Basi ba mwenye akamwambia basi mimi naona uende Kizingitini. Ndio sababu ya kwenda Kizingitini.
Ustadhi alimwambia mwalimu wake Said Muhammad Adnani, mimi ni mwanafunzi wako, basi toa wewe hukumu yako ile utakayokuipenda. Na akamwambia kwa lugha ya Kiarabu, faqdi ma anta qadhi, kata shauri lile ambalo wewe ndio utalikata. Akamwambia ukitaka shauri langu kwa dini hii tulionayo, Kizingitini kwako mbora, lakini nawe kijana utataka kuoa, utataka mambo ya kilimwengu, angalia upendavyo. Akamwambia la, mimi ustadhi shekhe wangu mimi nimeona kwamba kama kwamba wewe wapendelea Kizingitini, basi nitakwenda Kizingitini.
Hapo ilikuwa ni mwaka 1954. Nakumbuka wazi wazi kwamba Ilikuwa ni mwezi wa mfungo 7 baada ya mfungo 6, tarehe 20 katakwa kwenda kusomesha Kizingitini, na alokuya kunitaka alikuwa ni bwana mmoja wa Kizingitini akiitwa Mwalimu Umari Kibwana, na alotumwa kuja kunitaka alikuwa ni Sharif Khitami Said Abdurrahman bin Said Ahmad Badawi. Na nyumbani kwetu kaambiwa sisi hatuwezi kuamua lolote, nenda kwa mwalimu wake Said Muhammad Adnan Al-Ahdal. Tukenda Said Muhammad Adnan akanambia, wewe watakwa mahali pawili kwenda kusomesha na wakutakao hawa, huyu akutaka uende Kizingitini na mshahara wako utapawa shilingi 60 na nyumba, na huyo akutaka uende Dar es Salaam na mshahara wako utapoa shilingi 500 na nyumba, utakwenda wapi? Kamwambia nyumbani kwetu nimeambiwa usiamue utakwenda popote, mwambie shekhe wako yeye ndiye aamue. Said Muhammad Adnan akaniuliza kwa mara nyingi, sasa huku ni shilingi 60, huku shilingi 500, na huku ni Kizingitini, na huku Dar es Salaam, amua wewe mwenyewe. Kamwambia siwezi. Mwisho akaniambia basi nenda Kizingitini. Ndio nikaenda Kizingitini, alhamdulillah, nikasomesha alhamdulillah, na nikapitisha miaka mingi huko alhamdulillah. Ninavyokumbuka mimi ni miaka 20, 1954. Sikuondoka Kizingitini kurudi kwetu Amu mpaka 1974. Kafikisha miaka 20 sawa sawa, karudi kwetu Amu.
Akasema Kizingitini nilifikisha miaka 20 kukaa, nikaondoka. Nkaja Lamu kafikisha miaka 20 nikaondoka. Nkaja Mombasa mmefikisha miaka 20. Sasa mimi darasa na waatia hawa wanafunzi wangu ndio wataipekesha darasa.